Mmoja atetee nembo yake. Mkenya huyu Mwarabu, huyu Mwarabu, huyu Mwarabu simuogopi kaka. Hii ligi ya ndani sina iwana. Ukiangalia wale Waarabu ambao unaona kwenye michuano ile ya AFCON, wachezaji walikuwa wanachanganyika changanyika, lakini hii ligi ya ndani ukiangalia Waarabu hawa, kaka, ukimkamata yule nani mwenye midevu yule anaitwa Osama yule, jeshi ushamaliza mle kaka. Baba, kuna viberenge mna kaka Idi Nado pamoja na yule mtoto Feitoto anapiga mishuti kaka, Mzize hujamweka hapa. Angalia kwenye mechi karibu mbili tatu waliofunga ile magoli ya mwanzo mwanzo walikuwa mabeki, baada wakaja kuanza kushambulia nani mastreka. Kwa hiyo ukiangalia Kenya na sisi tuko bora zaidi. Sasa ukitaka uamini, subiri mpaka saa 4 utaona Tanzania tutakuwa wapi mno, yule ni Mkenya akijichanganya au tinge, lakini namtaka nani huyu, kila nikigonga gonga hapa naona kama tatu hivi, naona tatu, yani mizimu ya Iringa inaniambia tatu, alafu nikichungulia kupita tatu kaka hizo tatu kaka, mechi imeisha hii kaka.
Kwa anakufa ngapi leo? Eh. Kambani nani anapita kambani nani kambani?
Kaka, striker langu la kimataifa limzize hilo kaka. Alafu akizubaa kaka, Kapombe kawaka kaka, anapiga hizo head kichwa kile. Anapiga kimo cha nani? Kimo cha mbuzi kile kaka. Ukitaka uamini, subiri saa 2 mpaka saa 4. Utanikuta kule na pepera sema Tanzania oi, tukutane kwenye mechi ya finali, ya nusu finali kaka. Tena kombe hilo la nusu finali. Kama naomba Mungu sitachezeka hapa, lakini mwanajeshi wa kweli hachagui kambi. Mkenya hata akitaka twende nyumbani kwake na kwenda na mgaragaza tena itakuwa vizuri zaidi. Mbele ya mashabiki zake, mbele ya rais wao Ruto, tunamkunguta, tunaondoka na kombe, tunamuuliza ule upele uliokuwa na kuwasha tushakukuna tayari. Yule sana upele anataka kukunwa, hata sisi tunakucha ndevu, tutakuna yule Mkenya yule. Tatu kaka, naziona tatu, kia Mungu mimi naziona tatu. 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 Tatu hizo. Wewe subiri uone kaka. Hatari sana kaka. Wewe subiri uone. Tunamkunguta yule. Au una mpya kaka, una mpya mwingine?
Mimi bwana hapo sina jipya hapo.
Una jipya?
Sina jipya.
Kwa dua za Watanzania sasa mimi nawaomba waje kwa wingi Benjamin Mkapa. Unajua tangia nianze kuzaliwa mpaka na ndevu hizi hapa, Taifa Stars kushinda mechi tatu mfululizo kwa Mkapa, mimi sijai kuona, ndio msimu wa 2025-26. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tumeweka historia. Tumeingia robo finali, mechi tatu zote tumeshinda, tumeweka historia, tumeingia robo finali, sasa tunataka nusu finali, kombe tunahakikisha linabaki hapa. Sasa Taifa Stars inabeba kombe au inaingia nusu, upo nyumbani kweli kwenye kibanda, alafu unajiita Mtanzania mwenye ndui. Mimi na bonge la ndui, yaani kila mwenye ndui ya Kitanzania mimi namshauri kwanza sasa hivi, kama bado yupo nyumbani, yupo Mbagala, yupo Kingugi, yuko Idifu, bado mapema, mechi saa 2 huko mtaani, acha wanyama tu, lakini ukiwa mvaa jezi ya Golden Leaf ya timu ya taifa, ndio mshuhudie Mzize anavyoteleza kama nyoka, striker tunaotakiwa na Manchester.
Oh, hela za mama leo tunazibeba tena leo.
Kwani sio nazibeba? Mama juzi kamtuma msemaji wa serikali kapeleka milioni 200.60. Kaambia vijana hii ya kunywa supu tu, bado mambo yangu ya goli yako pale pale. Alafu vile mkifuzu robo finali kila mnu zile nyumba za Kigamboni NSSF, anakwambia kila mchezaji anaenda kumgia gorofa gorofa kule. Lakini Mzize mshindo wenyewe mama ana mbambamba. Tena yule Ruto mwenyewe unaweza ukakuta kila ninachoahidi, unaweza ukakuta kubaa mle hamna kitu. Lakini mama mwenyewe shahidi. Mechi kiishaga vijana hajatoka hata jasho. Msemaji wa serikali ndiye mkaga chini. Mila yenu hiyo hapo. Uongo ndugu zangu. Kuna mtu anapewa hundi, lakini Kenya anashuhudia anapewa hundi. Sasa hundi siku zote ile karatasi unaweza ukatoka nje ikaloa mvua, ukipeleka kwenye benki alisomi. Lakini mama ana mbambamba. Ana yule nani msemaji Msigwa yule anatembea na briefcase. Unaona bwana? Mechi kisha tu pale pale uwanjani watu wanapewa mzigo, watu wanasepa. Sasa hivi milioni 200 kawapelekea kambini, na anasema mambo yale ya kung'oa goli yako pale pale. Kwa hiyo kiingia nusu, kila mmoja anamtembeza laki tano tano, alafu baada ya hapo kila mchezaji gorofa gorofa. Kaka akiwa Mzize, changamkieni fursa hiyo, gorofa hilo. Mama ana mbambamba kaka, wewe subiri uone kaka. Na leo kwa taarifa ambayo nimeipata kupitia vyanzo vyangu vya ndani, kupitia kundi langu la Wanyaru Gangster Group, mama ndani, makamu wa rais ndani, pamoja na waziri mkuu, mtendaji mkuu wa serikali yupo ndani. Sasa wala kina Mzize kila akimwangalia mama ipo juu. Alafu mama anasema la atakuwa na briefcase mbili, moja atakamata msemaji na wa serikali Msigwa, alafu moja atakamata yeye. Anasema hili la Msigwa, lile la